Tuingie katika somo letu la siku ya leo lililoandikwa tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2025 linalosema funguo tatu.
Funguo tatu. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Isaya 22 mstari wa 22 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake. Yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua.
Katika kitabu cha Isaya 22 mstari wa 22 anasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitaweka mabegani mwake.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ataweka wapi?
Mabegani mwake.
Mabegani mwake. Atafungua wala hakuna atakayefunga, na atafunga wala hakuna atakayefungua.
Funga. Fungua.
Ufunguo ni jina.
Ndio.
Jina limebeba ufunguo.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Jina linafungua masikio ya mtu anakusikia kwamba wewe umemuita.
Ndio. Amina.
Lakini cheo hakina uwezo wa kufungua.
Ndio.
Akipita binti ukamuita binti, hicho ni cheo.
Ndio.
Na kama ukitaja cheo, hata jua ni binti yupi unamuita, japa atageuka ama hatageuka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kwa sababu tukiangalia bibi naye ni binti, si ndio jamani?
Ndio.
Amina.
Amina.
Lakini hawezi kuwa bibi ukamuita binti akageuka,
Ndio.
mpaka muite jina lake.
Ndio.
Na kama kuna mabibi wengi ukasema bibi, hatageuka.
Kweli.
Maana yake cheo akifungui, lakini jina linafungua sikio, mtu anakusikia.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Nikiita jina Bahati, basi Bahati ataitika.
Ndio. Ndio.
Kama wapo Bahati watatu, basi wote watageuka, kwa sababu masikio yao yamefunguliwa kwa wakati mmoja.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Na ndivyo ilivyo. Amina, amina.
Amina.
Katika imani, unapoita Baba,
Ndio. Ndio.
Mungu hawezi kuitika kwenye cheo cha baba yako.
Kweli.
Unapoita Mungu, Mungu hawezi kuitika kwenye cheo cha miungu yako.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Unapoita Bwana, Mungu hawezi kuitika kwenye cheo cha mume wako, maana mume wako anaitwa Bwana.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Lazima utaje jina lake, na jina lako uliunganishe katika nguvu zake tatu.
Ndio.
Nguvu zake ngapi?
Tatu.
Yesu Kristo mkombozi.
Mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo unapoliunganisha lile jina katika zile nguvu zake tatu, zile nguvu ngapi?
Ndio.
Tatu.
Tatu.
Lazima Yesu aitike,
Ndio.
kwa sababu umetaja jina. Amina, amina.
Amina.
Na cheo na kazi.
Ndio.
Yesu jina, Kristo cheo, ukombozi kazi. Muongeze tena Yesu makofi. Mimi kama naomba kukombolewa, ni lazima nitambue ni nani anayenikomboa.
Ndio. Kweli.
Kama nahitaji kukombolewa, lazima nielewe ni nani anayenikomboa.
Ndio.
Na lazima si nitaje tu nikomboe, mkomboe, niko, natakiwa nijue jina ni lipi, maana ukombozi ni kazi.
Ndio. Ndio.
Musa akaenda kuwakomboa wana wa Israeli Misri, lakini akaenda na jina ambalo jina wale walipolisikia, amina, amina, manake walipolitaja Mungu akasikia.
Ndio. Ndio. Amina. Ndio.
Ndio maana Musa anamuuliza Mungu, Wewe Mungu, ninapokwenda huko kwa wana wa Israeli,
Ndio. Ndiyo.
amina, ninapokwenda huko kwa wana wa Israeli kwenda kuwaambia twende kumtolea Mungu sadaka, wakiniuliza jina la huyo Mungu ni nani, niwaambieje?
Amina. Ndiyo.
Amina.
Amina.
Ndipo Mungu anamwambia nenda kawaambie hivi, mimi ni niko ambaye niko, ndilo jina langu.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Kwa nini Mungu asingemwambia mimi Mungu? Alijua ya kwamba kwa Farao kuna miungu.
Ndiyo.
Maana yake kile ni cheo. Amina, amina. Ni cheo ambacho kinatumika kwenye vitu ambavyo vinaabudiwa.
Amina. Ndiyo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo ufunguo ambao Daudi alikuwa nao uliokuwa katika mabega yake ulikuwa ni nguvu ya jina alilokuwa nalo.
Ndiyo.
Ndio maana Daudi anamwambia, amina amina, anamwambia yule Goliati, nitakupiga kwa jina la Bwana.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina.
Kwa jina Aha, manake anaposema ya kupiga kwa jina la Bwana, yeye hakutaja jina, lakini cheo kikaishiria mwisho.
La Bwana. Ndiyo.
Lakini lile jina yeye alikuwa analijua.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Soma msomaji.
Funguo tatu ni mamlaka ya jina la Yesu Kristo Mkombozi. Yeye alisema, Bwana, mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi, asema hivi: mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Mimi ni wa kwanza. Ndiyo. Amina, amina. Amina.
Amina.
Anasema zaidi yake yeye hapana Mungu mwingine.
Ndiyo.
Maana yeye ndiye mkombozi wetu. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Naomba ushike Biblia kidogo. Unajua, ili uweze kutambua imani ulionayo inakusaidia kwa namna gani, lazima ujue Mungu aliyekukomboa jina lake anaitwa nani.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli.
Amina.
Amina.
Na usipojua jina ukaishi kwa vyeo, utaona kila kitu kinatakiwa ukifanye wewe.
Ndiyo. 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 Kweli.
Amina.
Amina.
Hivi unanielewa?
Ndiyo.
Utaona kila kitu unatakiwa ukifanye mwenyewe.
Ndiyo.
Ndio maana unakuta wanadanganyana, wanasema jisaidie na Mungu akusaidie. Mungu hahitaji msaada wako.
Kweli.
Mungu anahitaji akusaidie wewe.
Ndiyo.
Ndio maana wana wa Israeli hakuwaruhusu wapite jangwani waende wenyewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Alitaka wafike jangwani wakwame, waone jinsi alivyowalisha. Amina.
Amina.
Akawalisha chakula jangwani, mahali ambapo hamna kitu.
Amina. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Akawanywesha maji jangwani, akawavusha kwenye bahari.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Akamwangamiza Farao kwenye bahari.
Amina.
Farao ni mtu wake.
Ndiyo.
Watu wa Farao walikuwa binadamu kama sisi.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Lakini aliwaua kwenye maji, akawavusha wengine.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndiyo.
Kwa hiyo Mungu kuna wakati hahitaji msaada wako, anahitaji wewe akusaidie.
Ndiyo. Kweli.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndiyo.
Unanielewa vizuri?
Ndiyo.
Sasa utakuta mtu kila kitu anataka akihangaikie yeye.
Ndiyo.
Kama akitaka kuwa na karama, waanze kudanganyana, kula vitu fulani, fanya vitu fulani, toa macho sana.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Minya macho, jigonge gonge, kapo jikunje.
Ndiyo.
Yaani mtu akisha kuwa tu na kanafasi tu kakujua yuko rohoni.
Ndiyo.
Muda wote yuko rohoni, hata barabarani yuko rohoni. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Ndio maana waliunganisha ndoa siku moja kanisani.
Ndiyo.
Kijana akamwambia nenda chumbani.
Anafika pale chumbani anaanza kukemea majini yote yaliyoletwa leo na yang'oa. Hey, jamani. Akaenda kwanza nje akakaa, yuko rohoni. Siku ya kwanza, siku ya pili yuko rohoni. Oho. Mambo yakawa sio mambo. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Si kila kitu.
Ndio.
Si kila kitu unatakiwa ujifanyie.
Ndio.
Kuna vitu vingine Mungu anataka akufanyie.
Kweli.
Hata vyakula unavyoona tunakula.
Ndio.
Kuna wakati Mungu anataka akupangie.
Amina.
Maana akamwambia Mariamu, utakapobeba mimba hii, usije ukanywa mvinyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wala vitu vyenye chachu.
Ndio.
Wala vitu ambavyo vina kitu fulani.
Ndio.
Ili utakachokizaa kitakuwa kitakatifu.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Akamwambia Musa, Amina, amina.
Ndio. Amina.
Watakapokula hivi vyakula vingine, wasije wakaenda wakaokota vyakula fulani.
Ndio. Ndio.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Akamwambia Musa, utakapojenga mahema, wale makuhani watakao kuwa ndani ya mahema, uwatengenezee mikate isiyokuwa na chachu.
Ndio. Ndio. Amina.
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 Mikate isiyokuwa na chachu.
Ndio.
Maana yake hao watu watakuwa wanakula mikate isiyokuwa na chachu.
Na chachu.
Amina.
Amina.
Kumbe kuna wakati Mungu anataka akupangie wewe.
Ndio.
Ila kama wewe hujui jina lake, utaona kila kitu unatakiwa ukipange wewe.
Ndio. Kweli.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Maana yake kama una vyeo, utaita hakuna atakayeitika.
Ndio. Ndio.
Ni kama katika grupu la wababa, ukasema baba, baba, hakuna atakayeitika.
Ndio. Ndio.
Maana wote watageuza macho wakuangalie. Sio kwamba wanakuangalia kisa umewaita, wanakuangalia kisa wanasikia kelele.
Kweli.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Mimi hakuna mahali ambapo, yani hakuna mahali ambapo pananifundishaga sana kuhusu jina.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kama wakati wa Bartimayo kipofu akiwa anaita.
Ndio.
Angalia, Bartimayo anaita, lakini anayekuja kumsikia, amina, amina.
Amina.
Anayekuja kumsikia,
Ndio.
anayekuja kumsikia
Ndio.
ni mwanafunzi. Yaani mwanafunzi anamwambia Bartimayo kipofu, usimsumbue Bwana.
Ndio. Ndio.
Alafu Yesu asikii Bartimayo, anamsikia mwanafunzi aliyesema usimsumbue Bwana.
Ndio. Ndio.
Amina.
Amina.
Hivyo unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Yaani Bartimayo anamuita Kristo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Lakini anayekuja kusikia sauti ya Bartimayo ni mwanafunzi.
Ndio. Ndio.
Alafu mwanafunzi anamwambia, amina, amina, anamwambia Bartimayo usimsumbue Bwana.
Amina. Ndio.
Alafu ile sauti ya kuzuia
Ndio.
Yesu akaisikia.
Ndio.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Ndipo akasema mwacheni aje.
Ndio.
Amina.
Amina.
Mwacheni aje.
Amina.
Sikiliza, kwa kuwa alikuwa hajajua anamwambia nini, alipomfikia anaona kwamba ni kipofu.
Ndio.
Anamuuliza unataka nini?
Ndio.
Akamwambia nataka kuona. Amina, amina.
Amina.
Akamwambia basi na mimi nataka ona. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Manake watu wengi wenye vyeo, mambo yote wanajifanyia wao.
Ndio. Ndio.
Hata utajiri walionao hawajapewa na Mungu, wamepewa na miungu ya kwao, wamepewa na maarifa yao, wamepewa na nguvu zao, wamepewa na majini.
Ndio. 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 Ndio.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Ukikuta kanisa limetajirika, halina jina la Yesu, halina jina la Yesu, ujue huo utajiri umeletwa na watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kweli.
Sije umeletwa na Yesu.
Kweli.
Kama ungelikuwa ili uletwe na Yesu, inatakiwa jina lile litambulike mle ndani ya kanisa.
Ndio. Ndio.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Lakini ndani ya kanisa kama wanamhubiri Bwana, wanamhubiri Mungu, wanamhubiri Yehova, wanamhubiri Mungu wa Musa, Mungu wa Elia, Mungu wa Yakobo, basi ujue pale huo utajiri haujaletwa na Yesu.
Ndio. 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 Kabisa.
Na hata vile vilivyoko pale haviendelei katika mfumo wa jina la Yesu, bali viko katika mfumo wa miungu.
Ndio. Kweli. Kweli.
Hebu muongeze tena Yesu makofi. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Unajua nimepewa kazi nzito sana, lakini ni nyepesi kwangu kwa sababu nilifundishwa nikamaliza.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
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 Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Nimepewa kazi nzito, lakini kwangu ni nyepesi.
Ndio. Kweli.
Ila kwa wanaosikia na wasiotaka kusikia, ni ngumu sana kwao.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kwa sababu wana wa Israeli walipotambua ya kwamba mkombozi wao ana nguvu na atawakomboa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Wakaanza kutamka ya kwamba mkombozi wao ana nguvu.
Ndio.
Ndio maana sisi tunasema Yesu Kristo mkombozi.
Ndio.
Tusome kitabu cha Zaburi. Zaburi 78 mstari wa 35.
Kitabu cha Zaburi 78 mstari wa 35, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Wakakumbuka kuwa Mungu ni mwamba wao.
Wakakumbuka kwamba Mungu ni mwamba wao.
Na Mungu aliye juu ni mkombozi wao.
Mungu aliye juu ni mkombozi Hebu muongeze tena Yesu makofi.
wao.
Hebu sema wakakumbuka.
Wakakumbuka.
Kwa sababu walikuwa wamesahau.
Kwa sababu walikuwa wamesahau.
Hey. Manake unapotamka amina amina, jina tayari mwenye jina lazima asikie.
Amina. Ndio.
Lakini ukitamka jina, yani ukatamka cheo, ukasema nimetamka jina, basi ujue wewe umetwanga maji kwenye kinu.
Ndio. Ndio. Kweli.
Hayatalainika, maji yalishalainika.
Ndio.
Wala hayatwangwi tena, na maji hayapikwi.
Ndio.
Unajua kuna watu wanachekeshaga eti nimepika maji. Maji hayapikwi. Kama maji yanapikwa unatakiwa uyapike halafu yabadilike rangi.
Ndio.
Lakini unaweza ukayapika ukaweka hapo yakarudi kuwa baridi yale yale.
Kweli.
Ukimwagia mtu anasema mbona umenimwagia maji ya baridi? Amina amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Sasa watu wanajichetua akili, wanataka kupika maji.
Ndio.
Amina amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Au wanaenda kwenye bahari wanachota maji kwa sababu wanasema bahari ina chumvi.
Ndio.
Wanaenda kupikia chakula. Ndugu yangu, hamna, hutaona chumvi humo ndani.
Ndio.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Yaani samaki akitoka kwenye bahari yenye chumvi, usiende kumpika bila chumvi.
Ndio.
Si kwamba ana chumvi ndani yake.
Ndio.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Ni vile vile usifikiri kuokoka ni kitu rahisi tu.
Kweli.
Sasa watu wengine akisha kwenda kanisani, akajaliwa akakutana na waongoza sala ya toba, anasema nimeokoka tayari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amina amina.
Amina.
Basi anaanza kuita nyumbani, Bwana Mungu Baba. Akitoka hapa analala, anasema nimefanya maombi.
Ndio.
Amina amina.
Amina.
Bila kujua baba yake naye ana cheo hicho hicho.
Ndio.
Alafu bwana wake ni yule aliyezaa naye.
Kweli.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Inatakiwa Siku zote ukitaka kumjua Mungu,
Ndiyo.
tafakari lile neno. Amina, amina. Ndio maana nasema mtu yeyote aliyekuja kwake,
Amina. Ndiyo. Ndiyo.
na akayasikiliza maneno yake na akayafanyia kazi maneno yake, anamfananisha na mtu mwenye akili.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndiyo.
Anasema kila mtu ajaye kwangu na kuyasikiliza maneno yangu na kuyatendea kazi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Nitawaonyesha mfano wake.
Wake.
Ni mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake, akachimba kwanza msingi, akachimba mbali sana, na akaweka msingi wake, na ule msingi ukaimarika sawa sawa.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Anasema gharika likaja, maji yakaja, yakapiga nyumba, lakini nyumba haikutikisika.
Ndiyo. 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 Kweli.
Ni kwa nini? Ni kwamba yule mtu alitafakari sana yale maandiko, hakuyachukulia kama gazeti.
Ndiyo. Ndiyo.
Hebu muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Kwa hiyo huwezi kufunga kitu, huwezi kufunga kitu, na huwezi kufunga malango ya adui kama hauna funguo.
Ndiyo. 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 Kweli.
Na funguo ni jina.
Kweli.
Hauwezi kufunga mlango wa shida kama hauna ufunguo.
Ndiyo. Ndiyo.
Huwezi kufungua mlango wa baraka kama hauna ufunguo.
Ndiyo. Ndiyo.
Lazima uwe na ufunguo, kwa sababu milango imekwisha kuwekwa tayari.
Ndiyo.
Na Kristo ndio maana anasema kila atakaye kuja kwangu, maana yake ametoka gizani, ametoka kwenye tabu, kwenye uchawi, atakaye kuja kwake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina. Ndio maana katika Zaburi anasema wakakumbuka ya kwamba Mungu ni mwamba wao na Mungu aliye juu ni mkombozi wao.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Kweli.
Amina.
Amina.
Na Mungu aliye juu ni mkombozi wao.
Wow.
Wakakumbuka.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Soma msomaji.
Mwanadamu ana nafsi, mwili na roho.
Ehe. Hapo.
Nafsi ni chembechembe za asili ya mbegu za uzazi, kitaalam ni DNA, zinazokaa katika mchanganyiko wa damu, nazo ndizo nguvu ya mifupa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi puani ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo.
Mwili ni nyama, au Kiswahili kingine ngozi.
Ehe. Ndiyo.
Roho ni pumzi ya uhai, huwa na mwili usioshikwa kwa mikono ya mwanadamu.
Ndiyo.
Kitabu cha Ezekieli 13 mstari wa 18, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale
Asema hivi, ole wao wanawake wale
washonao hirizi
wanaoshona hirizi
katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe.
Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
Je? Ehe. Ehe. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mwanadamu ana nafsi, mwili na roho. Amina, amina. Amina, amina. Nafsi ya mwanadamu ni chembe chembe za mbegu. Amina, amina. Kitaalamu kidaktari wanaziita DNA. Amina, amina. Shetani.